Amesema hayo wakati akiongoza operesheni ya kukagua uhalali wa usafirishaji wa mazao mbalimbali kutoka sehemu tofauti za wilaya ya Wete yenye lengo la kuangalia uhalali wa umiliki wa usafirishaji wa mazao hayo. Dr. Hamadi amesema kumekuwa na wimbi kubwa la wizi wa mazao katika jamii, jambo ambalo limekuwa ni kero kwa wananchi na linarejesha nyuma harakati za maendeleo za ustawi wa nchi na wananchi wake.
Kumejitokeza wimbi kubwa hili la wizi wa mazao pamoja na mifugo. Kwa hiyo dhamira kuu hii ni pamoja na kutekeleza haya maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia ni katika utaratibu wetu wa majukumu yetu ya kila siku. Ni dhima yetu sisi kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika hali ya salama na pamoja na mali zao, na ndio maana sisi tukawepo hapa. Lengo kubwa ni kulinda usalama wao pamoja na mali zao.
Aidha, Dr. Hamadi ametaka watendaji wanaohusika na utoaji wa vyeti vya mazao kuwa makini wakati wanapoandika risiti, kwani kumeonekana kuwepo kwa baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wanapotosha juu ya utoaji wa taarifa sahihi za mazao hayo wanapouza na kusafirisha bidhaa hizo. Upande wa baadhi ya wananchi walioingia mikononi mwa operesheni hiyo, wameomba serikali kulifanya zoezi hilo kuwa endelevu, kwani kufanya hivyo kutasaidia kupunguza kadhia ya wizi wa mazao katika jamii.
Operesheni unaotendeka kiserikali bado mimi nakubaliana nao, wakati mwanzo Hassan Shakama kwa mie hilo nafurahia nalo kabisa kabisa, na nataka uendelee. Naomba serikali ikakitako kama hivi ifanye, kwa sababu uwizi wa mazao wa kila kitu umezidi katika nchi. Ikitendeka hivi naona kwenda haya mambo yakapungua. Mie mwenyewe binafsi nimewacha kufanya kazi za ukulima kwa kutokana na uharibifu mkubwa uliopo. Tunaacha mambo ya kufuga kwa sababu ya uharibifu.
Rais tena tuwampongeza akitufanyia hivi. Twaibiwa majumbani ndizi, twaibiwa kwenye majumba yetu mapapai, vitu vyaletwa masokoni, vitu vya wizi. Ukae operation jamani, uendelee.